Uzinduzi umepambwa na ngoma mbalimbali kutoka makabila ya mikoa yote Tanzania, ambapo Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo itaendelea kutoa ushirikiano ili kudumisha mila na tamaduni za Kitanzania.
Nyinyi ni wadau muhimu sana machifu katika kulinda na kuendeleza utamaduni wetu, na hivyo tunawashukuru sana.
Tamasha hili limebebwa na kauli mbiu ya utamaduni ni msingi wa maadili, tulinde na kuendeleza. Mwenyekiti wa machifu Tanzania amesisitiza kuendelea kuenziwa kwa tamaduni mbalimbali nchini ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuwa msaada mkubwa wa kuenzi na kurejesha maadili yanayoendelea kukiukwa na kundi la vijana kwa kiasi kikubwa.
Zina maana kubwa, zikitukanya tukiwa na tabia mbaya, zinatupa mwelekeo, na ndio tunatakiwa tuzienzi mila na desturi zetu.
Baadhi ya machifu na washiriki wengine mbalimbali waliofika katika uzinduzi wa tamasha hili wamesisitiza udumishwaji wa mila, tamaduni na maadili ya Kitanzania na sio kuendelea kusambaza tamaduni zinazokinzana na maadili ya nchi.
Vijana, msilete tamaduni za nje mnakokwenda kusoma, mnakokwenda kutembea nje, mnavyokwenda huko mkumbuke tamaduni zenu mlikotoka.
Fursa hii ya pekee ambayo itatupa chachu ya kufanya biashara, kwa sababu kuna ugeni unatoka mbali kuja hapa kujifunza utamaduni wetu, utamaduni wa watu wengine.
Mkuu wa wilaya ya Njombe kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema ulinzi na usalama umeimarishwa kwa kiasi kikubwa. Lengo ni kuhakikisha watu wanasherehekea na kufurahia uwepo wa tamasha hilo kwa amani, huku wajasiriamali na wafanyi biashara wakiaswa kutumia fursa hiyo kujitangaza na kunadi vivutio na utalii pamoja na tamaduni za mkoa wa Njombe.
Tumeona ngoma zetu pale. Sasa kuna vitu vingine ambavyo pia mtaviona wageni wetu. Mtaona utalii wa baridi, mtaona utamaduni wa chakula. Yaani hapa hakuna mtu atakayeondoka na njaa.
Maadhimisho haya yanataraji kukita mizizi katika viwanja vya stendi kuu ya zamani mkoa wa Njombe kwa zaidi ya siku 3 mfululizo, na kilele kinataraji kuwa Agosti 27 mwaka huu. Dickson Kanyika, Star TV.